Tunakumbuka siku ya birthday ya msanii Diamond Platnumz tarehe 2 mwezi wa 10, Mama Dangote ambaye ni mama mzazi wa Diamond aliweza kutoa masharti mengi sana kwa msanii Diamond Platnumz kuwa ni mwanamke gani ambaye anahitaji mwanaye aweze kumuoa. Mama Dangote alitoa sifa ya kwanza ni mwanamke ambaye mwenye dini anayependa kuswali, lakini pia sifa ya pili mwanamke ambaye anajistiri, lakini sifa ya tatu ni mwanamke ambaye ana heshima. Sasa baada ya kuweza kutoa sifa hizo, maswali mengi yamekuja kwenye mitandao ya kijamii kuwa huenda Mama Dangote na Zuchu ni watu ambao wana ugomvi mkubwa, lakini pia hawapendani, kwani hizo sifa ambazo Mama Dangote alizitoa kwenye mitandao ya kijamii ni sifa ambazo tukimwangalia Zuchu hana hata moja ambazo anazo. Yani inamaanisha Zuchu ni msanii wa Bongo Flava na mavazi yake ambayo anayavaa sio mavazi ya kujistiri, lakini pia muda wa kuswali huwa hana kwa sababu ya kazi zake ambazo huwa anazifanya, kazi za mziki. Tunafahamu wanamziki wengi ambao wanafanya kazi za mziki kwenye mambo ya kuswali, lakini pia mambo ya kujistiri, hayo sio mambo yao. Sasa baada ya Mama Dangote kutoa sifa hizo, basi ikapelekea Zuchu kuweza kukasirika na kuweza kusababisha ugomvi na Mama Dangote ambaye ni mama mkwe wake mtarajiwa. Na ugomvi huo siku ya leo Zuchu ameweza kuuanika wazi kwenye mitandao ya kijamii kwa kuweza kusema maneno ambayo watu wengi wameweza kuyapa mashaka kuwa kuna uwezekano mkubwa Zuchu na Mama Dangote hawana mawasiliano mazuri. Na Zuchu ameandika, haijalishi ni nani ambaye atasema, haijalishi ni nani ambaye atatutenganisha, bali sisi tutaenda kuoana na hakuna kipingamizi cha aina yoyote. Aliposti picha ambayo akiwa na msanii Diamond Platnumz na kuandika maneno hayo. Sasa maneno hayo yamezua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii na kuweza kusema kuwa labda Zuchu anatuma kijembe kwa mama mkwe wake mtarajiwa ambaye ni Mama Dangote kwa yale maneno ambayo aliweza kuyasema nyuma. Basi inaonyesha wazi Mama Dangote pamoja na Zuchu ni watu ambao wamekuwa na ugomvi mkubwa ambao hauambiliki, kwa sababu Mama Dangote hamtaki Zuchu aolewe na mtoto wake, na ndiyo maana wameweza kukaa kwenye mahusiano kwa muda mrefu na msanii Diamond anaonekana hana dalili ya kuweza kutaka kumuoa. Tulishuhudia pia katika moja ya show ambazo waliweza kuzifanya pale Muleba katika Wasafi Festival, walikuwa wakiimba live Diamond pamoja na Zuchu, na Zuchu akamuuliza Diamond kuwa utanioa, lakini Diamond akamwambia amzalie kwanza ndipo amuoe. Na hiyo inaonekana wazi kuwa matakwa ya Mama Dangote ni kutaka tu Zuchu azalishwe, lakini sio kuolewa. Sasa mama mzazi wa Zuchu naye ameamua kumtetea mwanaye kwa kuingia kwenye mitandao ya kijamii na kujibu ile caption ambayo Zuchu aliweza kuiweka na kusema kuwa ni lazima ndoa ifungwe mwaka 2025, tutapambana mwanangu. Na hiyo ikapelekea wazi kuonesha mama na mtoto tayari wameongeza nguvu kazi ili kumshawishi msanii Diamond Platnumz aweze kumuoa Zuchu, kwani ni mwanadada ambaye amevumilia kwa muda mrefu, lakini pia amedumu katika mahusiano ya Diamond kwa muda mrefu. Wengi tunafahamu ili uweze kudeti na msanii Diamond Platnumz inabidi uwe na uvumilivu kwa kiasi kikubwa, kwa sababu ni msanii ambaye anapendwa sana na wadada, lakini pia anatafutwa sana, DM ni nyingi sana, wanawake wengi sana wanatamani kuwa na msanii Diamond Platnumz, lakini Zuchu ameamua kuvumilia yote hayo na kwa sasa hivi anahitaji ndoa, lakini Mama Dangote amekuwa ni mtu ambaye anayezuia swala hilo, kwani yeye siyo mtu ambaye anampenda Zuchu awe mkwe wake, na ndiyo maana aliweza kutoa sifa nyingi sana hapo mwanzo kwenye birthday ya mtoto wake. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza baada tu ya ugomvi huu ambao unaendelea kati ya Zuchu pamoja na Mama Dangote, lakini pia Khadija Kopa kumtetea mtoto wake ili aweze kupata ndoa? Tuachie maoni yako chini ya comment section, lakini nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe katika channel yetu pendwa ya Perfect Bongo TV, subscribe chini ya video hii ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.